RUBABA TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, na hii ni siku nyingine tena, Ijumaa nyingine ambayo imempendeza Mungu kukutana katika eneo letu kupeana elimu mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na hii ni sehemu ya mwisho ya somo letu la ufugaji wa mende. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani tumekuwa wote na ulijifunza vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Na leo ndo naelekea katika hitimisho la somo letu, ambapo katika somo letu la leo nitazungumzia namna gani unaweza ukapata soko la mende, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo watu wengi wananiuliza sana, na nimekuwa nikipokea maswali kwamba nataka kufuga lakini je, soko lipo? Kwa hiyo ndio maana nikaona nikuletee sehemu ya mwisho ili uweze kufahamu na ukapata mwanga kidogo wapi unaweza ukapata soko la mende. Mende hutumika katika shughuli mbalimbali, hivyo hata soko lake ni pana, kwa mfano vile kutengeneza vipodozi na kadhalika. Lakini mimi sitazungumzia sana katika mambo hayo, kwa sababu hata ukitazama katika nchi yetu au kwa wafugaji wadogo wadogo hawana uwezo wa kuuza kwa watu wenye viwanda vya kutengeneza vipodozi. Kwa hiyo nitazungumza tu soko ambayo inapatikana kirahisi katika mazingira yetu ambayo tupo kila siku, na kwa mtu yoyote anaweza akaliaccess hilo soko. Kwanza, soko la kwanza ni upande wa chakula kwa binadamu. Watu wengi wanajiuliza inakuwaje watu wanakula mende, lakini kitaalamu au kikawaida ni kwamba watu wanafanya mende kama kitoweo chao cha kila siku. Na kwa hapa Tanzania unaweza ukajiuliza ni watu gani hasa wanaokula hawa mende. Kawaida kwa asilimia chache sana Watanzania wenyewe huwa wanakula mende, lakini kwa asilimia nyingi huwa ni wageni. Hivyo soko kubwa huwa liko kwa China, na kama tunavyofahamu kwamba hapa Tanzania ni sehemu ambayo Wachina wapo wengi sana. Kuna miradi mingi ambayo inaendelea na yote inaendeshwa na Wachina. Kwa hiyo endapo ukipata soko kwa upande huo, inaweza ikawa ni faida kwako na ukajikuta umepata hela ya kutosha, kwa sababu inasemekana kilo moja ya mende huuzwa hadi shilingi 70,000. Sasa assume au fikiri labda una kilo zaidi ya 50 au na kilo 5 na kilo 10, ni kiasi gani ambacho utakuwa umemeka. Kwa hiyo hiyo ni upande wa kwanza wa soko. Lakini upande wa pili wa soko ni kwamba mende ni chakula bora kwa mifugo. Tunafahamu kwamba kuku katika chakula chake huwa kuna michanganyo mingi mingi sana ya vitu ambavyo vinatengeneza hicho chakula. Na dagaa ni moja kati ya vitu ambavyo vinachanganywa katika mlo wa kuku. Lakini kitaalam imedhibitika kwamba mende na dagaa, mende wana protini zaidi kuliko dagaa. Kwa hiyo hata wafugaji wengi wa kuku sasa hivi naona mwitikio wao umeshaanza kuwa mkubwa na wameanza kununua mende mbadala ya dagaa. Kwa hiyo hata kama we ni mfugaji wa mende sasa katika mtaa wako, katika sehemu yako, hii pia inaweza ikawa ni soko, kwa sababu endapo kuna wafugaji wa kuku basi uhakika wa kupata soko lako utakuwepo. Lakini soko upande mwingine ni upande wa taaluma. Kwa watu tuliopata bahati ya kusoma sekondari na kuendelea, ni kwamba sio kitu kigeni kwamba tulikuwa tukifanya practical au elimu kwa vitendo. Na katika elimu ya vitendo katika somo la biology tulikuwa tunatumia vitu mbalimbali, mfano chura, mende na kadhalika. Sasa upatikanaji wa hivi vitu huwa ni shida kidogo, na tunaona hata tulikuwa tunahangaika sana kwenda kutafuta au mende au chura au nini. Sasa wewe kama ni mtu upo katika eneo lako na kuna mashule ambao wanatoa masomo hayo, unaweza kuorganize nao na ukawa unapeleka au mende. Na hii ni moja ya soko zuri tu, na kitaalam au jinsi soko inavyosema ni kwamba mende mmoja anaweza akauzwa shilingi 500 hadi shilingi 1000, inategemea na eneo na uhitaji. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, hii pia ni kwa upande wa taaluma ni soko lingine ambalo linaweza likakufanya wewe ukapata kiasi kingi cha pesa. Lakini kwa upande wa mwisho ni soko unaweza kulipata ni kwa wafugaji wapya. Tunafahamu kwamba huu ufugaji wa mende ni ufugaji mpya katika eneo letu au katika nchi yetu, lakini ni moja kati ya ufugaji ambao umekuwa na mwitikio mkubwa. Hivyo watu wengi sana Wanatamani sana kuingia katika ufugaji, lakini hawajui ni wapi wanaweza wakajifunza au ni wapi wanaweza wakapata mbegu. Kwa hiyo wewe kama mfugaji wa mende unaweza ukatengeneza eneo lako likawa kama kituo cha mafunzo kwa wafugaji wapya, lakini pia ikawa ni sehemu ambayo watu wakihitaji mbegu kwa ajili ya kufuga nao watapata. Hiyo nayo inaweza ikawa ni njia nzuri ya wewe kukuingizia kipato. Kwa hiyo bila shaka mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV umejifunza na umeelimika, lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na mafunzo ambayo tunaweka ndani ya Rubaba TV. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine.